Es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa kamishna diwani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa kamishna diwani Asumani Msuya aliyemteua tarehe 3 Januari mwaka 2023 kuwa katibu mkuu Ikulu. Amemteua Bwana Mulali Mujula Maendeka kujaza nafasi hiyo. Hapo awali Bwana Maendeka alikuwa afisa mwandamizi wa ofisi ya Rais Ikulu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atengua uteuzi wa kamishna diwani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemtengua uteuzi wa kamishna diwani Asumani Msuya aliyemteua tarehe 3 Januari mwaka 2023 kuwa katibu mkuu Ikulu. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, hatimaye Rais Ruto ataja sababu za kumfuta kazi DCI Kinoti. Baada ya taarifa Septemba 27 mwaka 2022 za kujiuzulu kwa aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi makosa ya jinai DCI George Kinoti, Rais William Ruto amesema amemfuta kazi kutokana na kuongezeka kwa mauaji na kutowekwa kwa raia kutohusishwa na polisi. Rais Ruto ameeleza masikitiko yake kuhusu kupatikana kwa zaidi ya milioni 200 ya Wakenya katika wito wa vichaka vya maeneo mbalimbali, huku sababu za vifo zikiwa zikitendawili, ambapo aliagiza mamlaka huru kusimamia polisi kuchunguza kuwakamata waliohusika na mauaji hayo. Amesema mili 30 huko Yayala, 17 Garissa, kulikuwa na kontena hapa Nairobi ambapo watu walikuwa wakichinjwa katika kituo cha polisi. Tulifikaje hapo? Ilikuwa ni taasisi gani ya kiuni? Na ndivyo maana nikamfukuza kazi Kinoti kwa sababu sio jasiri katika kazi hizo. Ni taarifa kutoka nchini Kenya baada ya taarifa Septemba 27 mwaka 2022 za kujiuzulu kwa aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi makosa ya jinai DCI George Kinoti. Rais William Ruto amesema alimfuta kazi kutokana na kuongezeka kwa mauaji na kutowekwa kwa raia kuliko siku ijulikana, na kisa kikubwa ikiwa wanakuwa wameshikiliwa chini ya polisi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.